Siri kwenye mitandao ya kijamii michango ya kila Ijumaa, lakini pia misikitini mwetu ile michango ya kila Ijumaa. Sasa ameelezea namna gani ya hili kapu la Ijumaa na mustakabali na maendeleo ya Waislamu Tanzania. Je, kapu la Ijumaa litaleta maendeleo au halitaleta? Je, kitaalamu hili swala ni zuri kuendelea nalo kifedha kwa ajili ya kujiinua katika taasisi zetu za Kiislamu? Na kama hapa tupo katika umoja wa misikiti 10 kama sikosei ya Kibamba, je, wao wakitumia kapu la Ijumaa ataendelea au watazidi kutunaita mark time, watazidi kupiga hatua za hapo hapo bila kuendelea, ambapo zina impact mbaya? Kwa sababu moja ya changamoto tunao Waislamu ni wenzetu wa upande wa pili tunaitaga ni wanaenda zaidi, kwa sababu sisi tunatumia method ambazo haziko strong, hazina nguvu, na hii ni changamoto kubwa sana. Yaani sio ngazi ya level ya kimisikiti, hata taasisi zetu kubwa zina changamoto hii. Nitaizungumzia hii kapu la Ijumaa na mustakabali wa maendeleo ya Uislamu. Ningeomba tusikilize zaidi, kwa sababu solution iliyokuwepo, yani tutaelezea tatizo ni nini, changamoto kwenye kapu la Ijumaa na tunapata solution gani, tufanye nini. Hatutoacha na maswali kwamba kapu la Ijumaa labda lina changamoto, tutatoa na solution, kwa sababu Uislamu, mimi nawaambiaga watu kila siku, Uislamu upo mbele ya muda. Yaani wewe unachokifikiria Uislamu ulishatoa solution yake kabla huko miaka yote. Sawa. Kwa hiyo tutaendelea na kama nilivyosema, hii article imeandikwa na Sheikh Salum Awad ambaye ni CEO wa SSC Group, ambao mojawapo wa SSC Group Companies ni Shirika, na tumekuja hapa tukiwa na programu yetu ya Shirika Mtaani kufikisha hii elimu ya kifedha ya Kiislamu mtaani bila gharama yoyote. Wa utaalamu wetu, maana yake ilibidi kuna gharama watu wawe wanalipia juu ya hii elimu, lakini sisi tumeamua tuitoe hii kama sadaka tujaria kwetu, ambapo Mwenyezi Mungu atunufaishe na hizo. Inshallah sote kwa pamoja tukutane Jannatul Firdaus. Tuanze na introduction, ama tunasema utangulizi. Utangulizi kwamba tunafahamu sote kwamba changamoto za taasisi za Kiislamu ziko nyingi. Sawa? Kuna changamoto nyingi sana kwenye taasisi za Kiislamu. Ukiwa mtaalamu, zikija zile taasisi, kwa sababu moja ya solution tunayotoa ni tumeamua kuziinua hizi taasisi kwa kuwapa training, strategic training ya kuweza kuziendeleza. Sasa kabla hatujakupa training, huwa tunawaita pale ofisini taasisi ambayo inataka kupewa huo ujuzi, tunawaita, tunawasikiliza matatizo yao. Sasa tunakutana na changamoto nyingi sana. Technically ukikaa kama mtaalamu unaona ni tatizo kubwa sana, kwa sababu matatizo yote yanafanana. Yaani taasisi A na taasisi B ikija, yaani kama walikuwa wanaambiana tufanye hivi, wanakuwa na matatizo sawa sawa. Sasa hii ikapelekea ziandikwe article kama hizi na tutafute training za kuweza kutoa solution kwa jitihada yetu ambayo tunaona tunaweza tukaifikisha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, uongozi bora. Taasisi za Kiislamu, moja ya tatizo lilokuwepo uongozi bora. Na kutaka ukijua tuna migogoro mingi ya taasisi za Kiislamu. Yaani mingi sana. Hiyo inamaanisha kwamba kwenye uongozi kuna tatizo. Haiwezi kuwa migogoro wakati uongozi uko sawa. Uadilifu, wakati sisi Waislamu tunahusiwa sana kuwa waadilifu. Lakini changamoto ya taasisi nyingi za Kiislamu, ukisikia stori zao utakutana na stori ambayo unaona kabisa kwamba hapa pangekuwa na uadilifu kidogo wangesogea. Kutokuwa na rasilimali watu wa kutosha. Taasisi nyingi za Kiislamu zinakuwa na watu tunaita part time employees, ambao hawa part time employees wanaajiri watu ambao wao wana kazi zao, wanakuja kujitolea. Kujitolea sio tatizo. Ili taasisi iendelee, wenyewe wanasema kitaalamu, yaani isikose mfanyakazi mmoja full time yupo pale. Kwa sababu taasisi inahitaji shughuli za kila siku, mambo ya kuyapeleka kila siku. Kama tupo kuna taasisi na wote wafanyakazi wa taasisi ukiuliza wana kazi zao huko, wao wanakuja pale kwa kujitolea kwa muda ambao watapata nafasi. Lazima tutakuwa hatuwezi kuendelea. Kwa sababu hii ni changamoto sio kwa taasisi moja, taasisi nyingi za Kiislamu hilo ndio jambo wanalolifanya. Sawa? Kwa hiyo hii changamoto ni kubwa sana, haswa hii ya rasilimali watu. Sio kwamba wataalamu hawapo. Taasisi inaona kosti ya kuweza kumwajiri mtu na nini, kumbe ile kosti inaenda kusababisha tatizo mbele. Bora wangeweza kuisave wakamwajiri mtu ambaye professional, wakaweza kumlipa kiasi kidogo, ambaye kwa kujitolea na pamoja na kulipwa. Mtu anatoka kabisa nyumbani kwamba naenda sehemu fulani kazini. So anatoka kwamba mimi naenda taasisi fulani kwamba na shughuli zangu, sehemu ambayo naenda kumalizia kupumzikia ni hiyo taasisi. Sawa. Changamoto nyingine ni upungufu wa kifedha. Hii changamoto pia kubwa, taasisi zetu zina changamoto ya kifedha na itakiwa isiwe nao, kwa sababu Uislamu ushatoa solution nyingi za kutafuta pesa. Kuna kitu kinaitwa Social Islamic Finance, masuala ya kifedha ya kijamii ya Kiislamu. Sasa kuna module nyingi za kutumia katika kupata solution ya kifedha. Tutazungumza baadaye. Pamoja na hizo changamoto, lakini zimekuwa taasisi nyingi zina maendeleo na zimekuwa zikipambana. Hatuwezi kuacha kuwapongeza kwenye masuala ya dawa, elimu, afya, maji, majanga, chakula na masuala ya kiuchumi. Wamekuwa wakijitahidi hivyo hivyo, pamoja na changamoto, watu hawajakata tamaa, wanaendelea kupambana ili kupeleka bendera ya Uislamu mbele. Sasa makala hii ilijikita sana katika eneo la kutatua changamoto za kifedha, kwa sababu bila kuwa na uimara katika uchumi au masuala ya kifedha hamna kitakachoendelea. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika Madina, wakati anaitangaza dola ya Madina, jambo la kwanza kama mnakumbuka, baada ya msikiti alisema patafutwe soko. Alijenga soko lake la Madina, soko la Bwana Mtume. Na kulikuwa na sheria za lile soko na namna ya kuendesha soko lile, ili alijua changamoto ya kwanza Madina, Mayahudi walikuwa na dominate uchumi. Kwa hiyo ili ni wakwepe ya Mayahudi, nisiwe ombaomba, nisiwe mtu ambaye nitatumika, niwe na uchumi wangu. Uchumi wangu na uanzaji, akaanza na soko. Wakaenda mbele wakawa na Baitul Mali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwa na changamoto ya kifedha ni moja ya tatizo ambalo linatakiwa litafutiwe suluhisho la mapema kabisa ili taasisi za Kiislamu ziweze kuendelea. Tunaangalia hali ya sasa hivi, hali ya upatikanaji wa fedha kiujumla kwa taasisi zisizokuwa za kibiashara. Wanapataje pesa? Sio za Kiislamu tu. Hizi tunaita non-organizational, non-governmental institution. Zile organization ambazo zenyewe si za kiserikali, wanapataje pesa? Kwanza upande wa ruzuku, tunaita donor grants. Nyingine inakuwa ni tatizo wao kupata hizi ruzuku kutokana na hali ya sasa hivi. Masuala ya siasa za kiulimwengu zimebadilika. Malengo ya zamani yamekuwa sio malengo ya sasa hivi. Kwa hiyo wale donors ama wachangiaji au wadau wamekuwa kila muda wanabadilisha policy ya uchangiaji. Kwa hiyo hii changamoto utaikuta hapa katika ripoti ya mwaka 2023 ya msajili wa mashirika ya kiserikali. Yeye alisema kiasi cha fedha cha trilioni 2.6 kilikusanywa kutoka kwa wahisani wa nje, karibia asilimia 96. Kwa hizo utaziona NGOs zote, asilimia 96 ya uwezeshaji wa kipato cha fedha chao kinategemea nini? Donors, tena wanatoka nje. Ndio maana ikitokea changamoto kidogo tu watu wanatafutana. Mfano Marekani waliposema USAID ifutwe, watu wengi walikosa ajira kwa sababu taasisi zile nyingi zilikufa kwa sababu ya msaada uliokuwa unautegemea umeisha. Kwa watu wengi hichi kipindi tunaambiwa almost milioni ya watu walikosa ajira rasmi kupitia hiyo tu kauli ya Marekani kuamua kuacha USAID kusupport kwenye baadhi ya nchi. Sasa taasisi zetu za Kiislamu zinatumia vyanzo gani? Moja ya vyanzo wanavyotumia ni kapu la Ijumaa, ambayo ndio ilikuwa ndo anwani kubwa ya mjadala wetu. Sawa? Kwa hili kapu la Ijumaa kwamba tunategemea labda siku ya Ijumaa au kuna siku maalum kwenye magrupu ya WhatsApp au tunakutana msikitini tunachangishana. Lengo ni kufanya kupata kulipia gharama za uendeshaji wa taasisi. Sawa? Lakini pia tunasema lengo lingine ni kuwa na miradi mbalimbali. Sasa kwa kiasi kikubwa kama taasisi itategemea kapu la Ijumaa haitoendelea. Kwa sababu tunapozungumzia unataka kukua na miradi mikubwa ambayo itahitaji billions of money kuweza kuweka katika miradi hiyo. Kwa kapu la Ijumaa tutaendelea kupiga hatua tu. Tutaweza kununua umeme, kununua maji, kulipia bili ya maji, tutaweza kulipia gharama ndogo ndogo. Lakini kusema tutoke kama Waislamu Tulipo twende mbele kwa kapu la Ijumaa haiwezi kuwa solution. Na hii sio maneno tu, ni research zimefanyika, imeonekana kwamba hii haiwezi kutatua kwa hesabu zilizopigwa. Kwa sehemu nyingine tunaoipata ni wahisani wa ndani, vyanzo vingine, kwamba kuna watu ambao wana uwezo kidogo wa fedha, tunaenda kuwaomba, bwana tuna msikiti wetu, bwana tuna project yetu hii, bwana tuna hichi, tuna hichi, tuna hichi. Wao sasa watusaidie sisi. Jambo la kheri, na wanajitokeza watu wana support. Lakini hatuwezi kusema kwa mtu ambaye anasoma hizi kinaitwa institution financial system za taasisi, hii haiwezi kuwa ndo source ya kwanza ya taasisi kwamba tutegemee mtu fulani atatusupport. Mara nyingi sasa ikitokea kwamba wale watu kwa sababu zao binafsi au sababu ambazo zipo ndani ya uwezo wao zimewafanya wasitusupport, ndio tunaanza kutoa lawama, Waislamu hawasapoti Waislamu wenzao, wanaenda kusapoti mipira. Ni jambo kosa sometimes kwao, lakini ni personal, huwezi kulichukulia kama jamii. Sisi kama jamii tunafanya nini kwenye hii? Hii inabidi sasa tukae tujue tunafanya nini. Kwa hiyo hii report sasa ndio itaonyesha the solution. Sasa moja ya changamoto ya vyanzo hivyo tumesema vinaweza kugharamia gharama ndogo ndogo, lakini sio mipango mikubwa kwa ajili ya umma. Kama unafikiria mipango mikubwa kwa ajili ya umma, tuwe na hospitali kubwa zaidi ya Muhimbili, kapu la Ijumaa sio solution. Kuwategemea wahisani ambao ni katika sisi ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha bado haiwezi kuwa solution. Utakuwa na ile hospitali kuiendesha, gharama zake, kuisimamia ikue, iendelee, kufanya kwamba tupate zaidi ya hizi mbili tatu, bado itakuwa changamoto. Kutokuwa na uhakika kupatikana katika kiwango husika kila mara, kwamba inawezekana labda leo mtu anatuhisani sisi, bwana msikiti fulani nimewahakikishia nitawajengea msikiti wao mpaka uishi, mathalan kafariki. Maana ile system ya msikiti ndio unakuta sasa msikiti ushafika the step ambao ulitakiwa uendelezwe, umebaki umeganda. Kwa sababu kwa mfano matajiri akitoa ahadi kama hizo akifariki, sio kwamba kuna system kwenye urithi wake kaiweka kwamba bwana kuna watu hawa na wafadhili, nendeni mkawasapoti tena. Ni wao sasa waliokuwepo waamue tunaenda au hatuendi. Sawa? Vingi bado vinatumia mifumo isiyokuwa ya kitaalamu katika kuweka kumbukumbu. Sasa hapa tunarudi kwenye uadilifu. Tumekuwa tukikusanya pesa katika misingi ambayo Uislamu ushaongeza, yani utaratibu ukoje, lakini tunakusanya kwa njia ambazo haziwezi kutupa kumbukumbu, kimeingizwa kiasi gani, kimetumika kiasi gani. Hapo ndio linapokuwa kapu la Ijumaa lina mark time, kwa sababu leo kama tunakusanya kila Ijumaa milioni, tunaashumu tumepata milioni hii, utumiaji wake na usimamizi wake na ukusanyaji wake inabidi uwe kitaalamu, kuwe na reports na vitu kama hivyo. Isibakie, maana yake misikitini kwetu kuna changamoto. Unabakia tunasema tumekusanya kiasi gani, huo ndo tunahisi uadilifu, na kusema tumetumia kiasi gani, hiyo ndo tunahisi uadilifu. Umetumia wapi? Kwa sababu zipi? Kuna vitu vinaitwa financial policies na vitu vingine ambao taasisi inatakiwa iwe navyo. Kama taasisi inatakiwa iwe na policy maalum tuwakubaliane, kuanzia kiasi fulani kitumike sehemu fulani, na kuanzia kiasi hiki kisitumike kwanza mpaka watu waamue. Asitoke mtu mmoja akafanya maamuzi kwenye hilo. Kwa hivi vitu vyote vinapelekea sasa lile kapu la Ijumaa lisiwe tena msingi wa kutuinua. Tutabaki pale pale tunakusanya kapu la Ijumaa. Sio kwamba lisifanyike, sisi hatusemi kwamba hilo jambo lisifanyike, ila kwa hatua kama umma kuendelea haiwezi kuwa solution. Kutumika vibaya na baadhi ya wakusanyaji, hapa ndo kwenye vita. Taasisi nyingi hukutana nazo. The story behind, wataanza kukwambia kweli tulipata mdhamini alitupa bilioni 2, lakini kilichotokea kulikuwa na huku kimeenda huku huku huku. Story yani unaanza kupewa story ndefu. Bilioni 2 final unaikuta haipo. Kama umma tunaendelea bado kubaki katika hali ambayo sio nzuri na changamoto zetu zipo pale pale, bado tunaendelea. Swala la kusanya ada za wanachama kama chanzo cha fedha kuendelea kuwa ngumu kila mwaka. Zipo taasisi ambazo zina wanachama na wanasajiliwa. Mara nyingi hizi taasisi zinategemea eti mchango ambao wanatoa wanachama kama members fee kwamba utaendeleza taasisi. Kiutaalamu wa kiuchumi, hiyo sio sustainable resources ya kufanya taasisi ikue. Hiyo itaweza kumlipa kama huyo nimesema mfanyakazi, Kufanya zile shughuli mbalimbali, tuna midahalo kama hivi na gharama zinaweza, kwa sababu hawa wanachama wenyewe kutoa changamoto, na changamoto inakuja, taasisi hazionyeshi value ya mwanachama kutoa. Yaani sioni thamani yangu, kwa nini nitoe? Hiyo moja ya changamoto kubwa. Na kuwa mwanachama sawa, napata faida gani? Hata mimi kama unipe faida kama mwanachama, sio dhambi mimi nisipotoa. Kama kheri nitatafuta sehemu nyingine ya kufanya hiyo kheri, kwa sababu mtu anaangalia, yaani kwa nini tunalipia hivi vingamuzi na nini? Kuna kitu kama tunakipata kama value, thamani fulani tunaipata. Ndio maana ukikaa kikiisha unatafuta chengine kwa haraka, sio? Je, hiyo ipo kwenye taasisi zetu kama mwanachama kwamba imepita muda wa kuchangia, nianze kufikiria nadaiwa pale, nadaiwa, natakiwa nilipe kwa sababu kuna thamani naipata pale. Hiyo ndio changamoto zipo kwenye taasisi zetu. Ninatoa sioni maendeleo, kwa hiyo hata mimi naweza kanunua. Kulikuwa na taasisi moja, sitohitaji ni taasisi gani, wahi kuja pale. Ina wanachama almost, kwanza wanachama wazito, wana uwezo wa kifedha na ni wengi, almost 1000. Lakini wale wanachama waliweza kufanya juhudi wa kukusanya hata milioni 500 huko. Lakini stories zilipoenda ile milioni 500 zilipofikia na matumizi yake, hao wanachama sasa hivi wanaambiwa wachange 10,000 tu, wanatafutana. Na sisi tumesema kwa sababu wale ni wataalamu kabisa. Sio sema hata sisi tusingetoa. Hata tukawaambia pale pale ile taasisi, hata tungekuwa sisi tusingetoa. Tupo kwenye process ya kuwashauri na kuwabadilisha mfumo wao. Inshallah Mungu atawafikisha, watabadilika. Kwa kuna sababu changamoto zingine ni za ndani ya taasisi. Sawa? Kwa mfano kutokuwa na bodi madhubuti. Taasisi inatakiwa iwe na bodi. Nadhani tunafahamu board of trust. Kama taasisi yako hiyo ni darasa lingine la kuzungumzia au kutengeneza taasisi. Inahitaji muda, lakini taasisi twende kutokana na mada yetu iwe na bodi. Bodi ni moja ya chombo cha maamuzi maalum kabisa na cha muhimu kwenye taasisi. Taasisi zetu bodi zenyewe kukaa ni changamoto. Unaweza kukuta miaka 5, miaka 6 taasisi inafanya project, ina shughuli za kila siku, bodi hawajakutana na bodi member hata hawajuani kamwe. Sasa huwezi kuendesha taasisi, chombo cha maamuzi hakifanyi kazi. Na unaweza kukuta kwenye bodi yenyewe inakosa watu muhimu. Si huwa tunashauri. Ushauri mwepesi kabisa. Bodi ya taasisi kwanza katika uundwaji wake inabidi kuwe na umakini. Wasikose watu hawa watatu, watu wa aina tatu katika bodi ya taasisi. Ili taasisi iwe na maendeleo, hawa watu wa aina tatu yaani wasikosekane kwenye bodi yenu. Inawezekana nyie kama waasisi mkataka kuwepo, kuweni mule kama waasisi, lakini msiwakose hawa watu watatu kuwatafuta. Kwanza, mtaalamu wa kifedha ambaye ana utaalamu kabisa wa kifedha. Anajua akiambiwa asset imehama imekuwa liability, anaelewa. Akija mtu wa accountant akimwambia kunahitajika kitu fulani, anaelewa. Ili inapokuja bodi nyingi hichi kitu kuna changamoto. Kwa hiyo taasisi hata kama inaye staff ambaye ni mtu wa mahesabu, anaweza kapiga hesabu pale za kuchanganya, bodi ikapitisha, kwa sababu hamna mtu anaelewa kwamba hiki ndo hiki. Kwa hiyo huyu mtu ni muhimu, kwa sababu yeye atawasaidia kwenye bodi. Utaalamu wake wa kujua masuala ya kifedha utapelekea kwamba sio mweka hazina, mtaalamu wa masuala ya kifedha kasomea kabisa, ndio professional yake. Na misikiti hii, moja ya kitu tunashauri kuwe na database. Inawezekana huyo mtu msimtafute mbali, yupo around hapa na anaswali hapa hapa, ila kwa vile hatuna database, hatukusanyi data za waumini, hatujui muumini gani anafanya nini, yuko wapi, kwa hiyo tunakuwa hatuna hivyo vitu. Lakini kama tunazo, tunaweza tukampata akawa katika bodi yetu. Mtu aina ya pili, mwanasheria, anazijua sheria za nchi na sheria za dini. Ikitokea za dini changamoto kwake, inawezekana tukamtafuta mtu wa kumsaidia, lakini za nchi ni muhimu. Taasisi inapopata changamoto za kisheria, taasisi haina haja ya kwenda kutafuta mwanasheria tena, yeye anakuwa ndo solution pale. Kuna vitu akiviona, bwana, hivi kisheria tunapotea, vitatukwamisha sehemu fulani, twende hivi. Mtu wa tatu tunasema reputation person, ambao reputation yake ana big reputation, ambao huyu tukitaka kuonana na Mama Samia sasa hivi, huyu si mmoja tu. Tuseme kwa level ya Mama Samia ni mbali, labda tunataka kukutana na mbunge wa jimbo letu, huyu ni mtu ambaye yeye akienda anafika kwa mbunge na anaweza kupeleka maoni yetu. Kwa hiyo taasisi ikikosekana hawa watu watatu, bado tutaendelea. Wewe wote tumekutana, siongei kwa kashi. Wote tumekutana maimamu kweli, mashallah, hadithi na haya tunazo, Tumemwajiri mtu wa mahesabu kaja anatupigisha story kwenye vitu vya kisheria, tunatakiwa tufuatishe. Kwa mfano, taasisi inayofanya usajili imesajiliwa, inatakiwa itoe ripoti kwa msajili, daily report, kila mwaka ipeleke, na isipopeleka inaambiwa non compliance institution or organization, ambapo inaweza kufungiwa usajili wake. Sasa hivi vitu ni vya kisheria, lazima mwanasheria akiwepo anaona jamani, kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Lakini pia kuwa na mtu ambaye access ya kufika sehemu yoyote. Yaani tunamtaji Bahrisa, inawezekana tusifike kwake, lakini kuna mtu anayetuconnect naye, huyu mtu anao nguvu hiyo ya kufika pale. Sasa ikiwa sisi wote hatuna huyo mtu, hatuna mtu ambaye anaweza kutupeleka, kutushika mkono, tuta time. Kwa hiyo swala la bodi ni muhimu, kwa sababu taasisi nyingi zimeonekana za bodi hazina maarifa haswa ya kifedha. Kutokuwepo kwa uaminifu katika kusimamia hata hicho kidogo kinachopatikana. Kwa hiyo hata kile cha kapu la Ijumaa usimamizi wake ni mdogo. Inawezekana hatujui kimekusanywa kiasi gani, kimetumika wapi na kimetumikaje. Maana watu wanasema tumekusanya milioni, tumeitumia kwenye shughuli za msikiti, milioni yote imetumikaje? Sio shughuli tu za msikiti, imetumika hapa na hapa na hapa na hapa, ambao milioni yote tumeiona procedure zake mpaka imeisha. Kwa hiyo hiyo changamoto. Kutokuwa na ubunifu wa kuanzisha na kutambua vyanzo vipya vya kifedha, kwamba watu wameridhika na vyanzo hivi vya kapu la Ijumaa na nini, hatafuti solution ya kutafuta vyanzo vingine ambazo taasisi zetu za Kiislamu kama umma vitaweza kutupeleka mbele. Najitahidi kwenda haraka kutokana na muda. Sasa kuna njia mbadala za kifedha ambazo taasisi zina uwezo wa kuzichukua. Taasisi moja ya njia ambazo zinaweza kupiga hatua kubwa katika umma wa Kiislamu ni kuwa na programu kubwa endelevu za dawa, kujenga miradi mikubwa ya kijamii, kujenga miradi ya mifumo mikubwa ya kiuchumi na miradi mbalimbali ambayo inahitaji upatikanaji mbadala wa kifedha. Kwa hiyo kuna njia za kupata vyanzo vya kuweza kutumika kupata vyanzo ambavyo sustainable funding mechanism, ambapo wenyewe vitatuwekea sasa uwezo kama taasisi kuwa mkubwa wa kifedha. Uislamu umeweka solution ya kwanza, zaka. Kwa zaka ni moja ya solution. Japo zaka huwa mara nyingi wanasema ima unaimix zaka na sadaka ili upate room ya kufanya vitu vingi. Sababu zaka kisheria ina beneficiaries wake, ambao beneficiary maana yake ni watu ambao wamewekwa kwenye aya kabisa, Mwenyezi Mungu kashawataja hawa ndio wanufaika wa zaka. Yatima, mfano yatima hajatajwa kwenye zaka, ila yatima ambaye ana umaskini ndani yake anaweza kuingia kwenye zaka. Kwa hiyo zaka ina limitation zake, japo kitaalamu unaweza kuzimix hii mifumo zaka labda na sadaka ili upate room ya kuweza kusaidia jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa ripoti zilizopo inasemekana kuwa Tanzania inaweza kukusanya angalau trilioni 1 kutoka katika zaka. Research iliyofanyika inasema kama tutakuwa serious kwenye zaka, kila anahitajika kutoa zaka akatoa zaka trilioni 1 kama Waislamu tukaikusanya. Shida tunaweza tukawalaumu tukasema hao ambao wanatakiwa kutoa zaka hawatoi zaka kwa sababu napeleka wapi zaka yangu mimi ambao itawafikia wanufaika wale sahihi. Kwa hiyo inawezekana mtoaji zaka anashindwa kutoa au anatafuta mifumo yake ya kutoa ambayo sio rasmi kwa sababu hana sehemu ambayo ya kuaminika. Nikipeleka pale itapelekwa kwa wale wahusika ambao wanufaika wa zaka. Lakini kama tutakuwa na mifumo sahihi, na moja solution tulisema pale, tunakosa mifumo madhubuti ya kifedha ambayo yata track everything na kuwa na taasisi imara. Na zaka inawezekana. Mimi nilishawahi kuwa katika mtaa mmoja, wakati kuna kipindi nilikuwa Unguja, nilikuwa kwa mtaa mmoja, zakatul fitr peke yake inabidi tuhitaji mitaa mitatu mbele. Yaani tunaruka mitaa mitatu mbele kuwapa wanufaika wa zaka. Sio kwamba hiyo eneo kuna matajiri, ni kiasi kwamba zaka inatolewa, kwa mfano zakatul fitr inatolewa na inafikishwa kwa wahusika exactly wa pale pale mtaani. Kiasi kwamba inaokusanywa nyingine ile karibia na siku ya Eid, inabidi sasa tutafute mtaa wa pili. Tunaambiwa huku tayari, mtaa wa tatu ndio tunaambiwa huku kuna mhitaji sehemu fulani, kapelekeni zaka. Sasa ile just imagine zakatul fitr. Hii zakatul mali inaweza ikafika kwenye state hiyo. Na Uislamu uko nyuma kulifika state ya kwamba mtu wa kutoa zaka, wa kupewa zaka kama mnufaika alikuwa anakosekana. Kwa sababu mifumo, sisi tumetoka kwenye mifumo, tunahitaji maendeleo ya hapo kwa hapo kwa sababu tumeacha utaratibu wa Kiislamu unavyotaka.
Matumizi sahihi kama kukusanya na kutumika vizuri kila mwaka, matokeo baada ya miaka kadhaa wimbi kubwa la Waislamu litakuwa limetoka katika umaskini. Kama hiyo trilioni 1 kwa mwaka ambapo imepigwa hesabu tu na research ndogo, imehesabika kwamba kama kuna wakusanyaji wa zaka watakuwa vizuri, watoaji zaka wapo wanafika kiasi cha trilioni 1 kuchangia. Kwa hiyo ikipatikana na ikatumika vizuri na kupatikana sehemu sahihi ya kupeleka, na wale wakapata hamasa ya kutoa, na ili hata maimamu wanaposia swala la zaka haizungumzwi, yaani ukuti msikiti umesimama hutuba ya Ijumaa inazungumzwa zaka, nani anatakiwa kutoa zaka, kuna zaka gani na zaka gani. Inawezekana kuna watu washafika viwango vya kutoa zaka, ila tu hii mada ya zaka yenyewe pia haipelekwi. Kwa kama kutakuwa na vitu vyote, tunategemea baada ya muda mfupi tu Waislamu wanatoka katika wimbi la maskini. Wakfu hii moja solution kubwa sana. Wakfu ni njia ya kuwakwamua Waislamu katika wa umma huu. Na Uislamu umejengwa kwa wakfu. Yaani Uislamu nguvu yake kubwa ilikuwa kwenye wakfu. Fikiria leo nimetoka kwenye session, nimemzungumzia mama mmoja kwa sababu tumekuwa na session ya asubuhi. Yaani hapo tumeunganisha session nyingine ambayo imeisha saa 8. Tulikuwa na wakina mama tunaelezea masuala ya uwekezaji. Nikamzungumzia huyu mama anaitwa Fatima binti Muhammad Al-Fihri. Huyu mama yeye ndo mwanamke wa kwanza duniani aliyegundua chuo cha kwanza duniani. Yaani rudia maneno yangu, sio chuo cha Kiislamu, chuo cha kwanza cha kitaaluma duniani. Msearch Google utamkuta Fatima binti Muhammad Al-Fihri. Wakati watu wanafikiria wazungu wako nyuma kufikiria Oxford, kuanzisha Oxford, huyu mama alishatangulia mbele. Na wao wenyewe wamekubali, kwenye details zao wamemweka, na kwenye kumbukumbu zao za sehemu ya kumbukumbu za dunia wamemtaja. Ndio mwanamke wa kwanza kugundua chuo, yani kutengeneza chuo cha kwanza. Na ilikuwa ni mali ya wakfu. Na chuo kipo hadi leo, Al-Qarawiyyin University ambayo ipo Morocco. Kwa wakfu ni kitu muhimu sana kwa umma. Changamoto tuliyokuwa nayo, wakfu nyingi sana zinatumika tofauti na zilivyolengwa. Sasa aina za wakfu zilizokuwepo, kuna wakfu mali, wakfu ambayo haihamishiki. Mtu anaweka nyumba yake, anaweka kiwanja chake kwa ajili ya wakfu. Lakini sasa maulama sasa hivi wanafanya jitihada, wamekuja na wakfu inaitwa wakfu al-nuqud, ambao ni wakfu ya kifedha taslimu. Sawa. Hii ina aina gani ya wakfu? Inaitwa fortunately kwa kizungu inaitwa cash wakfu. Hii inatolewa pesa. Inawezekana huku kwenye mali tukafeli. Je, hii ya pesa inakuwaje? Inatolewa pesa, inawekwa kwenye mfumo ya uwekezaji, ile pesa inawekezwa, faida inayopatikana kwenye uwekezaji inaendesha shughuli. Kwa hiyo ile pesa inakuwa tu inaongezwa, haitolewi pale, maisha inakuwa ya wakfu. Kwa faida inayopatikana, kwa sababu wakfu haitakiwi kuuzwa, kwa iwe sababu maalum sana, very genuine situation, ndio inauzwa wakfu. Kwa hiyo hii pesa haitakiwi kutolewa. Kwa hiyo kunakuwa na wasimamizi maalum wanawekeza. Mfano sisi tunafanya hii inaitwa wakfu management. Na sasa hivi tunafanya sio story, yani tunafanya na Hayatul Ulama kama inajulikana taasisi hii, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu. Wao wana wakfu wao cash wakfu ambao ipo shirika kama asset management, tunasimamia ile wakfu. Wao wanakusanya pesa. Almost sasa hivi tunafika kama milioni 50. Kile kiasi kinachokusanywa sisi tunaenda kukiwekeza katika uwekezaji wa halali. Faida inayopatikana inaendesha shughuli za Hayatul Ulama. Kwa hiyo wanachofanya ni jitihada ya kuongeza zile pesa. Kwa hiyo kila unavyoongeza ndio faida inazidi kupanda. Wao wanatumia katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo hii ni solution kwamba hata uongozi ukiondoka, sisi ile wakfu tutaendelea kuiendesha, hata sisi kampuni labda ifilisike, na haiwezekani kwa sababu tuna misingi, lakini pia yeye akishaona element kampuni inafilisika, anatubadilisha, tunakuwa sio wakfu manager sisi, anatafuta msimamizi mwingine, wakfu upo pale pale, anasimamia mtu mwingine. Unaweza kubadilisha msimamizi. Kwa moja ya solution ni hii ambao unakusanya fedha kwa inaenda kuwekezwa katika maeneo ya halali. Na mfano tumesema hapo Hayatul Ulama cash waqf ambao tunaifanya na umoja wa wanazuoni wa Kiislamu. Kuna wakfu kwa njia ya sukuk. Kama mshawahi kusikia kuna kitu inaitwa sukuk. Sukuk ni uwekezaji wa halali ambapo unawekeza katika miradi mbalimbali ambayo inaingiza kiasi cha fedha. Sasa ipo wakfu ya sukuk, yani kwamba Kunatengenezwa sukuk, watu wananunua. Sukuk ilivyo ina mfano kama bondi, kama mtu anaelewa kuhusu bondi. Kwa sababu sukuk na darasa yake, inshallah kama tutapangiwa, inshallah tutakuja kuelezea. Lakini uzuri wapo wataalamu wameelezea kwenye mitandao kwamba inakusanywa pesa inaenda kuinvestiwa, kiwango cha kinachopatikana wanagaiwa wawekezaji. Sasa wakfu sukuk maana yake tuna introduce sukuk, watu wananunua. Kwa hiyo zile return wao wanazitolea wakfu, ile faida inayopatikana inaenda mule mule kwenye taasisi, inakuwa na wakfu. Kwa hiyo unaendeleza shughuli za taasisi. Kwa hiyo labda taasisi na mradi wake ina introduce sukuk. Kwa hiyo baada ya mwisho sasa ile sukuk inakuwa imekuwa machua wenyewe tunaita, kwa hiyo ile taasisi inakuwa nzuri zaidi. Hii itaji tuizungumze zaidi siku maalum. Taasisi inaweza kuwepo makapu mawili ya Ijumaa, moja kwa ajili ya matumizi ya sasa na kapu la pili litumike kama kesho wakfu. Umeona solution sasa ya kwanza ni kuwepo na taasisi ambayo ushauri wetu inasema kwanza tutumie hizi wakfu, lakini ili kapu la Ijumaa tunaweza tukalibadilisha ikawa nakusanya kiasi cha fedha cha kuenda katika miradi yetu ya kila siku, lakini kiasi kingine tukawa tunatumia katika kuendeleza shughuli zetu kupitia cash wakfu. Wakfu inasaidia jitihada mbalimbali za kukwamua umma. Njia nyingine ambayo taasisi inaweza kuwa ikiwa na biashara ya kijamii, kwamba ikaanzisha biashara ambayo jamii inahitaji, kama taasisi ikawa imeamua kuanzisha kampuni nyingine katika taasisi ambayo wenyewe itakuwa inafanya biashara ambayo umma unahitaji, wakapata kiasi cha fedha. Najaribu kurukaruka kutokana na muda. Pia anaweza kuwekeza kwenye majengo na kuwekeza katika njia mbalimbali, lakini pia kutumia platform za kidijitali za kuweza kukusanya pesa. Sasa hivi kuna njia nyingi za kidijitali kama app. Sisi kwa mfano tuna app yetu ya shirika. Kwa hiyo Hayatul Ulama mtu anaweza kuchangia akiwa hata nje ya Tanzania, anaingia kwenye app yetu, kuna option ya Hayatul Ulama cash waqf, anatia pesa yake, na wasimamizi ndio sisi. Kwa hiyo tunakusanya na tunatoa ripoti ya ile cash waqf ipo kiasi gani. Kwa mada hii nadhani nisiende mbali sana nikatumia muda mrefu. Tutaishia hapa. Tutaruhusu maswali kwa mawili matatu ili tuunganishe na ile mada nyingine ambayo nimeambiwa inabidi ni present. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ma alaina ila al-balagh mubin. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi alhamdulillah, nadhani wote tulikuwepo darasani tukiwa tunasoma. Kuna vichwa vimefunguka zaidi. Najua ukiwepo darasani na ukasikiliza vizuri, kichwa kinafunguka mara tatu. Mara tatu. Siri ya semina kama hizi zinakuwa na siri kubwa sana.